Maji katika YouTube channel yangu ya Maarifa na Peni, na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami basi nasema asante, lakini pia ningekuomba usisahau kubonyeza subscribe na kikengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi ya kila somo ambalo nitakuwa nakuwekea hapo mbeleni. Moja kwa moja katika somo ambalo nimekuandalia leo, nakwenda kwa kichwa cha jinsi ya kuondokana na mawazo mabaya. Jinsi ya kuondokana na mawazo mabaya. Kama tunavyojua akili zetu zimeundwa ni kama mashine ambazo zinapokea taarifa yoyote, hiyo ni mbaya au nzuri. Lakini zaidi tunachozungumzia hapa ni namna gani ya kuweza kuondokana na mawazo mabaya. Njia ya kwanza, kubaliana na hilo wazo baya badala ya kulazimisha kulitoa. Mara nyingi huwa tunapoteza muda mwingi kuangalia namna gani tutalitoa hilo wazo baya katika akili yetu, likiwa jambo lishatendeka ama wazo lishakuja, lakini tunafanyaje au mbinu gani ambayo tunatumia kuliondoa ndio huwa inatusumbua. Kwa cha kwanza wewe jua tu lazima ukubaliane nalo, lakini baada ya hapo ndio utafute ni namna gani ya kuweza kujua utalitoa, kwa sababu ukiwa unataka kulitoa kwa force litafanya wewe uweze kuendelea kuliwaza kila wakati, kila muda. Lakini ukifanya hivyo kwa kuweza kukubaliana nalo, utapunguza hata ile kasi ya kuweza kuendelea kulifikiria lile wazo baya, lakini zaidi litakufanya uweze kuanza kupunguza namna ya kuweza kuliwaza lile wazo baya. Njia ya pili, kabiliana na mawazo yako mabaya hasa yanayokuletea hofu. Mara nyingi sana tunapokuwa tuna mawazo mabaya, kinachofuata ni hofu baada ya ile wazo baya kuwepo. Lakini mimi niko hapo kukuambia kwamba wazo baya lipo katika hali ya kufikirika. Kwa hiyo haina haja kuwa na hofu sana kwa sababu halijatendeka kwa vitendo. Na hakikisha ukiwa unapata wazo baya, usilifanye ile kwa vitendo kwa sababu litakugharimu sana wewe ambaye utalifanya hivyo. Kwa hiyo ukishatambua hivyo, basi taratibu utaanza kutokuwa na hali ya kutumia muda mwingi kuanza kufikiria hayo mawazo mabaya, na haitaweza kuletea wewe kuwa na hofu katika maisha yako ya kila siku kwa sababu ya hayo mawazo mabaya ambayo unayo. Njia ya tatu, elewa nini kinakusumbua. Mara nyingi sana mawazo mabaya yakikaa zaidi katika maisha yetu inatusumbua kiasi kwamba inatufanya sisi tuwe na wasiwasi. Yaani wakati mwingine unajikuta hata ukitaka kufanya kitu fulani una wasiwasi kwamba hichi kitu kweli kitawezekana kweli au itakuwaje, kwa sababu una mawazo mengi hasi ambayo yatakufanya wewe kushindwa kufikia malengo yako kwa sababu tu unasumbuliwa na mawazo mabaya. Kwa hiyo elewa sehemu au chanzo cha hayo mawazo mabaya yanapotokea. Mara nyingi wewe mwenyewe lazima ujiangalie sehemu ambayo nipo mimi au marafiki nilionao mimi au mazingira nilionao mimi yananiruhusu mimi kuwa katika mawazo mazuri au mawazo mabaya. Ukishajua ni sehemu gani ambayo inakufanya uwe na mawazo hayo mabaya, basi utajua ni namna gani ya kujiondoa. Mara nyingi huwa tunasema kwamba wewe kuweza kutoka katika tatizo lazima uanze kuangalia chanzo cha tatizo ambalo limetokea katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo ukishafanya hivyo na ukishaelewa nini kinakusumbua, basi kwa kuwa kufanya hivyo utakuwa umejua namna gani na upo katika lengo au katika sehemu nzuri ya kuvunja daraja ambalo linakufanya wewe uwe na mawazo mabaya. Kwa kumalizia zaidi ama kwa kumalizia kabisa niseme kwamba jambo la msingi ambalo inabidi kuelewa, kumbuka huu ni mchezo wa akili. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mwanzoni unaweza kuona kama havitafanya kazi. Hivyo hakikisha unatuliza akili yako ili kufanikisha hili swala la kuondokana na mawazo mabaya. Ni mimi Joshua Success, asante sana. Pia usisahau kunifollow katika YouTube channel yangu hii kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kunifollow katika page yangu ya Instagram ya I am King Josh 97. I am King Josh 97. Asante sana.